Mpendwa mtazamaji wa Anglican TV, karibu katika kipindi cha historia ya kanisa, kipindi kinachoangazia watu mbalimbali waliotumika ndani ya kanisa, walivyoweza kutumia karama zao, vipaji vyao, mali zao na namna mbalimbali kwa ajili ya ustawi wa kanisa la Mungu. Lakini kipindi hiki pia kinaangazia maeneo mbalimbali yaliyo mashuhuri ambako kanisa limepita na kuacha alama zake. Inaangazia vitu mbalimbali vinavyotumika na vilivyopata kutumika ndani ya kanisa, nini maana yake na kwa nini vinaendelea kutumika ama vilipata kutumika. Kipindi hiki lengo lake kubwa ni kukusaidia kuona namna ambavyo wengine waliweza kutumika. Pengine historia yao inaweza kuwa ni ngumu kama ya kwako, ili kukutia moyo wewe unaipitia kwa sasa. Lakini historia yao inaweza kuwa ni mzuri sana hata mwisho wao, ili uone kabisa nawe pia unaweza kupita katika namna hiyo. Basi mpendwa mtazamaji, leo katika historia ya kanisa tunakuletea Bartholomayo Mtakatifu aliyepata kuishi katika karne ya kwanza huko Kana ya Galilaya, Israeli. Mtakatifu Bartholomayo aliyezaliwa karne ya kwanza huko Kana ya Galilaya, Israeli, wakati wa utawala wa Warumi. Mtakatifu Bartholomayo ni mmoja wa mitume 12 aliyetajwa katika Injili mbalimbali katika kitabu cha Biblia. Bartholomayo anatajwa katika Injili ya Mathayo sura ya 10 aya 3, anatajwa katika Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 3 aya 18, anatajwa katika Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 6 aya 14. Lakini pia anatajwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 1 aya ya 13. Jina Bartholomayo ina maana mwana wa Timayo, ambalo lilikuwa ni jina la kale katika lugha ya Kiebrania. Licha ya kuorodheshwa kama mtume, yeye hajatajwa moja kwa moja katika Agano Jipya kama Bartholomayo, bali anatambulika kama Nathanieli. Hasa anatajwa katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 1 aya 45 hata ya 51 na ile sura ya 21 aya ya 2. Injili hii ndiyo inayotumika mara nyingi ama inayopendelewa zaidi kutumika katika maazimisho yake katika ibada takatifu. Injili hii ndiyo inayoeleza kabisa ukaribu wake ama kukutana kwake na Yesu. Nayo inajaribu kupambanua kwa namna fulani jinsi ambavyo Yesu alimuona Bartholomayo ama alimuona Nathanieli juu ya habari za maisha yake. Tunapoangazia Injili ya Yohana sura ya 1 aya ya 45 hadi 51, ndipo Nathanieli anatambulishwa kwa Yesu na rafiki yake Filipo, na Yesu anasema juu yake, ni Mwisraeli kweli kweli, hakuna hila ndani yake. Tunatambua tabia yake ya ukweli ya mtume huyo katika mazungumzo haya mafupi na mazuri na Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ni Myahudi mwema, mwaminifu na asiye na hatia, mtu mwenye haki ambaye hutumia muda mwingi kutafakari na kusali. Yesu alisema hivi, kabla ya Filipo kukuita wewe, ulipokuwa chini ya mtini nilikuona. Nathanieli akajibu, Rabi, wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mfalme wa Israeli. Injili kama alivyoiandika Yohana sura ya 1 aya 49. Lakini akiwa mwana wa kweli wa Israeli, Nathanieli alikuwa ni mtu aliyesoma vizuri katika maandiko na alijua kile alichokuwa anakisema juu ya habari ya Masihi ama juu ya habari za Yesu Kristo. Hii ndiyo sababu hakuwa na wasiwasi katika kuzungumza habari za zimuhusuzo Yesu Kristo, ya kwamba Yesu ni Masihi. Lakini Nathanieli alikuwa ni mtu ambaye hana udhaifu ndani yake, ama tafsiri yake, moyo wake haukugawanyika, nia yake ni safi siku zote. Alikuwa tayari kutambua na kujisalimisha kwa ukweli alipokutana nao.
Alibaki akiwa tayari kwa mwaliko wa rafiki yake Filipo kuwa njoo uone. Injili ya Yohana sura ya kwanza aya 46. Katika kukutana na Yesu na kusikia maneno yake, alijikuta ana kwa ana na ukweli mwenyewe, na kama vile Yohana Mbatizaji alivyoruka katika tumbo la mama yake mbele ya Bwana, maneno ya Nathanieli yalitoka moyoni mwake mwenyewe katika kukiri wazi na rahisi kwa imani. Rabi, wewe ni mwana wa Mungu, alisema Nathanieli. Wewe ni mfalme wa Israeli. Nathanieli anayo maisha yake hasa yahusuyo huduma na hata hatima yake ya maisha. Kwa kuwa kila mtu hubaki na historia yake ikimtambulisha kwa jamii yake. Hivyo Nathanieli naye ana nyakati ambazo alipitia ndani ya kanisa. Baada ya kufa na kufufuka na kupaa mbinguni kwa Bwana wetu Yesu Kristo, Bartholomayo Mtakatifu aliondoka Israeli na kwenda kuhubiri sehemu mbalimbali. Alienda mpaka India, Uajemi na Misri, na mwisho alienda Armenia. Huko Armenia alikutana na mfalme Astyages ambaye aliamuru kuuawa kwake. Kifo chake kilikuwa cha mateso, kwani alitupwa katika mafuta ya moto, akachunwa ngozi na mwisho akakata kichwa. Haya yote yalitokea katika mji wa Albanopolis, Armenia. Hii ndiyo historia fupi ya Bartholomayo Mtume anayeazimishwa ndani ya kanisa tarehe 24 kila Agosti ya mwaka. Tunaweza kujifunza nini? Kuenea kwa neno la Mungu ama Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo inataka moyo mkuu na kujitoa bila kujibakisha, kwa kuwa utakutana na magumu mengi sana. Hivyo kama Wakristo tunawajibika kutokata tamaa, bali ni kujipa moyo na kusonga mbele katika harakati za kitume. Mitume wa Yesu walikutana na mabaya mengi na kufa katika vifo vya kutisha. Bartholomayo akiwa mmoja wa mitume 12, naye anaonja magumu haya na mwisho wa siku anakufa kifo cha kutisha kama tunavyoona katika historia yake. Nasi kwenye imani yetu tujue tutakutana na magumu mengi kama kupata kejeli na kudharauliwa na jamii, kwa kuwa kosa lako wewe unaweza kuonekana kama una makosa kwa kuchagua kuhubiri injili ya Mungu, kwa kuwa wengine hawako tayari kuungana pamoja nawe. Jitahidi sana kutambua ya kwamba hautumiki bure bure, bali unamtumikia Mungu aliye hai. Jitahidi kuhubiri injili pasipokuwa na woga. Jitahidi kuendelea kutenda wema pasipokuwa na woga. Bartholomayo alifanya kazi ya uaminifu. Hata Yesu aliweza kumtambua kwamba hana hila ndani yake. Mungu na akusaidie, Mungu na atusaidie. Tunapotafakari habari za Bartholomayo, hasa zihusuzo mateso yake, tuone ya kwamba wako watu walioipigania imani, hata sisi tumeipokea kutoka kwao, si katika namna nyepesi, bali katika namna iliyo ngumu kabisa. Tunayo kusudi ya kuilinda imani tulionayo, lakini tunao wajibu wa kuendelea kuwajibika kuitunza hata na wengine waweze kuipokea imani. Tuinuke kuwafundisha walio wadogo, walio wakubwa, tuwafundishe hata walio mbali yetu, ili tuwaweze kuwafanya kuwa karibu na neema ya Mungu. Asante kwa kunisikiliza. Mimi ni msimuliaji wako Padre Kelvin Dismas wa Idara ya Habari na Mawasiliano, Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Dar es Salaam. Endelea kufuatilia Anglican TV kwa vipindi bora vizuri vitakavyokufanya akili yako iwe imara, roho yako iwe imara, mwili pia uwe imara. Anglican TV, habari njema.